Imekuwa ni kawaida kwa ligi kuwa na wachezaji wanaofanya kazi kubwa dimbani, lakini majina yao bado madogo katika midomo ya mashabiki. Kwa lugha ya Kimombo unaweza kuwaita underrated players, kwa maana hawapewi hadhi wanayostahili. Kiukweli ukubwa wa majina yao si sawa na kazi wanaoifanya uwanjani. Uwanjani wanafanya kazi kubwa, lakini midomoni hawatamkiki, na hata wakitamkwa basi huwa si kwa wema. Na hii hutokea baada ya kufanya kosa moja, na kwa bahati mbaya mashabiki huwahukumu milele, na hata vyombo vya habari huwanyima nafasi ya kuwazungumzia kwa mazuri. Wengine huchukuliwa poa kwa sababu sio wachezaji wa kujichanganya na watu, kama vile kuweka maisha yao katika mitandao ya kijamii. Kwa ligi ya Tanzania wachezaji kama hao wapo wengi, lakini SoccerData inakuletea wachezaji 10 wanaobezwa zaidi licha ya uwanjani kufanya kazi nzuri. SoccerData inakushukuru wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na kubofya alama ya kengele, lakini kwa wewe ambaye bado unaweza ukafanya hivyo sasa bila kupoteza muda. Acha tuanze.
Namba 10.
Fraga Vieira. Mbrazili huyu anaweza kucheza katika nafasi mbili uwanjani. Kwanza ni kama kiungo wa ulinzi, pia kama mlinzi wa kati. Tangu ajiunge na Simba ameonekana kucheza mechi nyingi chini ya kocha Patrick Aussems akiwa kama kiungo wa ulinzi akiungana na Mzamiru Yassin. Mwanzoni alionekana kuwa mzito kukaba na kutoa pasi zisizo sahihi, lakini haraka haraka ameanza kuimarika kwa kukaba kwa nguvu na kutoa pasi sahihi. Chini ya Sven amekuwa akianzishwa kama kiungo wa ulinzi akiungana na Saidi Ndemla, wote wakiwa na kazi moja tu, nayo kuilinda safu ya ulinzi isiguswe, lakini pia ndio watu wa kwanza kuzuia shambulizi la kushtukiza pindi timu inapoenda kushambulia. Kiwango chake ni kikubwa, anaonekana kuendana na mazingira ya club na presha yake. Pia ni muhimili kwa Simba kwa sasa na hata baadaye. Lakini tatizo kubwa ni kuchukuliwa poa na mashabiki, yaani wanaamini wa Brazil wote ndani ya Simba ni hovyo tu, kitu ambacho hakiniingia akilini mbele ya Fraga Vieira.
Namba 9.
Baraka Majogoro kutoka Polisi Tanzania. Huyu ni Baraka Majogoro, kiungo fundi mwenye rasta zake. Kitabia ni mpole, mkarimu, mcha Mungu na asiyependa makuu. Mambo yake mengi huyaonyesha akiwa dimbani. Huenda usimtambue, lakini rasta zake zitakufanya umjue kuwa ni Baraka Majogoro. Anajua kupiga vyenga, pasi za aina zote, ananyumbuka kwelikweli, pia anajua kufunga. Kiufundi Majogoro hucheza kama kiungo wa ulinzi, kati na ushambuliaji. Uwezo wake wa kupiga pasi fupi fupi unamfanya aonekane kung'ara zaidi dimbani, mng'ao ambao ulimshawishi kocha Etienne Ndayiragije kumuita katika kikosi cha Stars. Fundi huyu hata haonekani, vyombo vya habari havimtaji wala kumuona kama ni mchezaji tegemeo ndani ya Polisi Tanzania na hazina ya taifa. Lakini ukweli ni kwamba SoccerData inajua kuwa Majogoro anajua kuliko hata hao wachache wanaokuweza kuwa wanajua.
Namba 8.
Saidi Hamis Ndemla.
Amir Yasin ameshaingia ndani ya penalty area, anamtoka, analetwa kwa nje. Ndemla! Wewe Ndemla, mshuti wa utaua kaka, utaua bwana mdogo vipi? Goalkeeper Jonathan Naima, na kama angethubutu kwenda kule angejikuta anateseka kweli kweli. Anaachia shuti moja limeshiba, na hapa kuna wali, kuna pilau na linafungwa goli pilau, wanalitafuna kusherehesha kama hayafungwi kirahisi rahisi tu. Akakontrol, akaachia fataki moja.
Wengi wanaamini Ndemla hapati tu namba, lakini soka analijua. Kwa pale Simba yeye ni kiungo wa ulinzi na kati. Huyu ni box to box midfielder, anajua kupiga pasi fupi fupi na ndefu, anajua kuswitch maeneo ya umiliki wa mpira kutoka upande mmoja wa uwanja kwenda mwingine. Pasi zake mdondosho hupenda kuzipiga eneo la mwisho la mpinzani na hata kupanda na kushambulia mwenyewe. Sifa hizi zote zinaunganishwa na sifa moja kuu, huyu ni mzee wa mashuti ya mwanaukome. Mashuti yake hutumika kama njia mbadala pale timu inapokosa upenyo wa kuingia katika boksi la mpinzani na kulazimika kupiga mashuti nje ya boksi. Hapo ndipo Ndemla huhitaji kupimwa nguvu za miguu, maana umbo lake na bunduki anazotoa havilingani. Kiufundi Ndemla unaweza kumuita tracker, yani yeye ndiye mdhibiti wa kwanza katika shambulizi la kushtukiza. Simba inapoenda kushambulia, mabeki wa pembeni hupanda juu huku mabeki wa kati wakiwachwa peke yao katika eneo la ulinzi. Pindi inapotokea shambulizi la kushtukiza, Ndemla ndio huwa mtu wa kwanza kufanya madhambi nje ya box ili kuzuia shambulizi hilo. Kitaalamu tendo hilo huitwa tactical fouls. Hivyo Ndemla ni foul tactician wa Simba.
Namba 7.
Mudathiri Yahya Abbas, miongoni mwa viungo wa ulinzi wa kati wanaojua hasa kusakata kabumbu kwa kumiliki eneo la kati, Mudathiri ni miongoni mwao. Pale Azam hucheza kama kiungo wa ulinzi na kati, yani kiufupi ni box to box midfielder. Huyu hapitiki kirahisi, lakini huipandisha timu mbele zaidi. Ana uwezo wa kuitoa timu katika eneo la ulinzi na kwenda nayo hadi eneo la ushambuliaji. Tofauti na viungo wengine, huyu jamaa ni mkata umeme. Ni vigumu sana kukubali adui akatize mbele yake bila kumfanyia chochote cha kuikwamisha safari yake. Katika kikosi cha Azam huanza kama kiungo wa ulinzi pindi Frank Domayo anapoanzia bench, lakini muda mwingine huanzishwa kama kiungo wa kati akiungana na Domayo na Salum Abubakari Sure Boy. Jina lake sio kubwa kuendana na uwezo wake dimbani. Kiufupi jamaa hatajwi na anaonekana kama kiungo wa kawaida tu licha ya kucheza kama Casemiro wa Real Madrid.
Namba 6.
Farouk Shikalo. Usishangae, yani hata Shikalo bado anachukuliwa poa. Kabla ya kutua Yanga alikuwa akikipiga Bandari ya Kenya. Huko alipata mafanikio makubwa na hata kuwa golikipa bora wa msimu. Hata sasa ndani ya Yanga mimi naamini Shikalo ndio anayestahili kuwa golikipa namba 1. Mwili wake unaonyesha kweli yeye ni golikipa. Ni mzuri kuanzisha mpira kwa miguu yake, lakini pia ni mzuri kuwa sehemu ya mchezo na kusaidia umiliki wa mpira kuanzia kwake. Aina ya golikipa kama Shikalo akitua katika timu inayomiliki mpira, basi anaweza kuwa ni mzuri zaidi. Shikalo anajua mchezo unaendeleaje na yeye kama golikipa anatakiwa achezeje. Shikalo huanzisha mpira mirefu kuanzia nyuma akiwa na sababu maalum, lakini pia hupiga pasi fupi kuanzia nyuma akiwa na sababu. Mfano, katika mechi dhidi ya KMC msimu wa kwanza, Yanga ilipata sare ya goli 1-1, Ngasa ndiye alifunga Yanga. Goli lenyewe lilikuwa hivi: KMC iliingia na washambuliaji watatu na viungo watatu kwa kutumia mfumo wa 4-3-3, lakini safu yake ya ulinzi ilikuwa haipandi ikiwacha safu ya kiungo na ushambuliaji kupanda pindi KMC inapokuwa haina mpira. Aina hii ya uchezaji ilifanya KMC kuacha uwazi mpana kati ya kiungo wa ulinzi na safu ya ulinzi. Deus Kaseke alijaribu kulitumia eneo hilo la kati lakini alishindwa. Badala yake Mkwasa alimtoa mshambuliaji mmoja na kumuingiza Mrisho Ngasa. Ngasa alielekezwa kulitumia eneo hilo pindi Yanga inapokuwa na mpira kuanzia nyuma. Shikalo naye alijua eneo lililo wazi ndilo eneo la kulitumia kupatia goli. Shikalo alianzisha mpira kwa kupiga pasi ndefu iliyodondokea katika eneo lile na kumkuta Ngasa akiwa peke yake na kutoa pasi haraka kwa David Molinga kisha kwa Ngasa tena na kuifungia Yanga. Katika mchezo huo Yanga ilishindwa kujenga shambulizi kuanzia nyuma hadi kufikia eneo hilo la wazi bila kukwama, lakini Shikalo alitimiza jukumu hili na kuisaidia Yanga kupata japo goli hilo moja. Kwa upande wangu unaona Shikalo ni miongoni mwa makipa wazuri sana katika ligi ya Tanzania, lakini tatizo bado wanachukuliwa poa sana licha ya kazi wanaoifanya uwanjani kiufundi kuwa ni kubwa.
This is top 5. Namba 5.
Said Juma Makapu. Luc Eymael haelewi kitu mbele ya Said Juma Makapu, yaani yuko tayari kumwacha nje Kelvin Yondani, lakini sio Makapu. Kabla ya ujio wa Luke, Makapu alikuwa akichukuliwa poa sana, tena hata kwenye mechi za kirafiki bado alikuwa bench na kuna wakati hakuwepo kabisa kwenye kikosi. Thamani yake imeonekana kupanda haraka haraka, japo wengi hawajui kuwa anafanya nini uwanjani. Acha nikupe haya madini kiufundi. Luke humwanzisha Makapu kama beki wa kati anayecheza kimbinu zaidi. Yanga inapoanza kushambulia huanza nyuma. Makapu hupanda juu na kuwa kiungo wa ulinzi. Muda huo beki mmoja wa pembeni tayari ameshaanzisha safari yake kwenda kushambulia kwa kuoverlap. Kutokana na umbo lake ni mrefu na mwenye misuli mingi, humwezesha kuzuia mashambulizi ya kushtukiza kwa mpira ya juu kwa kupiga vichwa na mipira ya chini kwa kucheza tako akiwa nje ya 18 eneo lake la hatari. Mikimbio hii hakuna hata beki mmoja mwenye uwezo wa kufanya kiusahihi kama Makapu ndani ya Yanga. Hivyo Makapu ni beki lakini pia ni kiungo wa ulinzi. Luke humpenda Makapu kutokana na kasi yake na utulivu wake wakati wa kukaba na kuanzisha shambulizi, tofauti na Kelvin Yondani. Wenye kuona uwezo wa huyu jamaa wanajua Makapu ni aina gani ya mchezaji, na ukitaka kujua hili muulize Etienne kwa nini awamu hii amemuita kwenye kikosi cha Stars. Ni mashabiki na vyombo vya habari ndio humuona kama hana lolote, lakini kiufundi jamani zaidi ya Yondani akiwa dimbani.
Namba 4.
Ali Makalani. N'Golo Kante wa Mtibwa Sugar ni Ali Makalani. Katika mechi nyingi nilizomfuatilia akiwa na wakatamiwa wa Manungu Turiani, Makalani ni kiungo fundi asiyetamkwa kabisa, kana kwamba hakuna mtu kama yeye.
Kiumbo ni mfupi kama alivyo N'Golo Kante, lakini ananyumbuka visivyo kawaida. Jamaa anajua kupiga pasi fupi fupi na ndefu, anajua kukaba na kuwini mpira mingi ya 50 kwa 50 na one against one. Licha ya umbo lake, lakini Makalani ni mzuri pia kwa mipira ya angani kwa kupiga vichwa. Lakini kitu kizuri zaidi ninachokipenda kutoka kwake ni uwezo wake wa kujiweka maeneo muhimu uwanjani na kusoma mikimbio ya wachezaji wenzake, hasa mabeki wa pembeni. Yaani beki wa kulia akipanda, yeye huhakikisha eneo lake haliwi chochoro, na pindi inapotokea shambulizi la kushtukiza, yeye ndio huwa wa kwanza kufikia eneo hilo na kuondoa hatari. Zuberi Katwila humwanzisha Makalani kama kiungo wa ulinzi pindi Humudu anapokuwa nje, lakini pia huwa anawaanzisha kwa pamoja. Wakianza pamoja, Makalani hucheza kama kiungo wakati anayeshuka chini kusaidia umiliki wa mpira na kuanzisha mashambulizi kuanzia nyuma ya uwanja. Huenda mashabiki wa Mtibwa wanamjua vyema, lakini sio vyombo vya habari na wadau wa soka nchini, lakini ukweli ni kwamba Makalani ni mkata umeme kweli kweli na ni mchezaji muhimu sana ndani ya kikosi cha Katwila.
Namba 3.
Kennedy Wilson Juma. Kennedy ana umbo kubwa na mrefu, ana nguvu za miguuni na mwili mzima. Kennedy anajua sehemu ipi atumie nguvu na sehemu gani atumie akili. Kennedy wa Singida United na Kennedy wa Simba ni wachezaji wawili tofauti. Kennedy wa Simba ni mtulivu wakati wa kupiga pasi fupi, ndefu na mpenyezo. Kennedy wa Simba anajua ni wakati gani anatakiwa apandishe timu na hata kupanda mwenyewe kushambulia. Kennedy anaonekana kuwa mwepesi kurekebishika na kufundishika. Pia ni mwepesi kuendana na mazingira mapya, kwani mwanzo alikuwa akishindwa kupiga pasi sahihi kwa mtu sahihi na haraka. Kennedy alionekana kubaini haraka Simba inahitaji kitu gani na yeye afanye nini ili kupata nafasi mbele ya Sven. Hatimaye Kennedy anaaminiwa kucheza katika dabi ya Kariakoo na kuonyesha hakuingizwa kwa bahati mbaya. Kwa upande wangu namwona Kennedy kwenda kuwa mrithi wa Pascal Wawa ndani ya Msimbazi kwa siku za usoni. Hivi karibuni Kennedy ameonekana kupiga pasi nyingi mpenyezo na sahihi, tofauti na Wawa ambaye muda mwingine pasi zake huwa ni za pembeni na kati, lakini Kennedy pasi zake nyingi humpigia kiungo wa ulinzi au kati. Staili hii ya uchezaji inamaanisha Kennedy ni mzuri wa kupeleka timu mbele kuliko kuibakisha nyuma. Umuhimu wa Kennedy ndani ya Simba ni kuibeba falsafa ya Simba. Utulivu wake wakati wa kukaba na kuanzisha mashambulizi unaipa faida Simba wakati wa kumiliki mpira kuanzia nyuma. Shida ni moja tu, hadi leo bado anachukuliwa poa si na mashabiki tu, bali hadi vyombo vya habari na wadau wa soka kwa ujumla.
Namba 2. 2.
Oscar Masai. Huyu jamaa haonekani kabisa. Huenda hata hapa kuna watu hawamjui vizuri. Oscar ni kiraka, yani anaweza kucheza namba yoyote ile dimbani, ili mradi tu umwambie unataka achezeje. Ndani ya Azam, Oscar huchezeshwa kama beki wa kati, akicheza pacha na mmoja kati ya Yakubu Muhammad au Agrey Morris. Pia huchezeshwa kama kiungo wa ulinzi nyuma ya Sure Boy na Mudathiri Yahya. Katika nafasi hizi mbili, Oscar amekuwa ni mzuri zaidi kwa kuingilia michezo, yani interceptions, na kukaba kutokea nyuma, blind side defending, na hata kuwin mpira ya one against one. Kiufupi, huwezi kumpita kirahisi Oscar Masai kama hutatumia akili za ziada. Kikubwa na cha ziada alichonacho Oscar ni uwezo mkubwa kucheza kama register, yani ni kiungo wa ulinzi anayechezea chini, yani deep lying midfielder. Yeye huingia kati ya mabeki wa kati na kufanya safu ya ulinzi kubaki na wachezaji watatu na kuwaruhusu mabeki wa pembeni kushambulia kupitia pembeni. Kitendo cha Oscar kushuka chini kinamfanya kiufundi aitwe sweeper na kutoa nafasi kwa timu kujenga shambulizi kuanzia nyuma. Wangapi wanajua kazi ya Oscar ndani ya Azam? Usikute ni mimi na wewe tu.
Namba 1. 1. The Jackpot.
Kwa upande wangu nimekuchambulia hao 9. Acha nikupe heshima yako wewe kama mtazamaji wangu, nitajie mchezaji anayestahili kushika namba 1. Niandikie hapo, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa uchambuzi kama huu. Baki hapa kuwa mwanafamilia kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Hadi siku nyingine, kwa heri.